Unafahamu siri ya biashara ya ujenzi kuongeza mauzo? Video hii nitaeleza mambo matano ya kutekeleza ili uweze kufanikiwa kuongeza mauzo ya biashara ya vifaa vya ujenzi. Naomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie mambo matano ya kutekeleza ili ufanikiwe kuongeza mauzo ya vifaa vya ujenzi. Namba moja ni swala la kuwasiliana na kujua wateja wanachopenda. Ni vizuri kuanzisha utaratibu wa kuwasiliana na wateja ili uweze kufahamu kile wanachopenda kuhusiana na biashara ya vifaa vya ujenzi. Wateja wanaweza kukueleza aina ya bidhaa za ujenzi wanazopenda, lakini pia aina ya huduma ambayo wanapenda, ikiwa ni pamoja na muda wa kufungua na kufunga duka, lakini hata mwelekeo wa bei za bidhaa kwa ujumla. Namba mbili ni kuitangaza biashara ya duka la vifaa vya ujenzi. Iwapo unataka kuongeza mauzo ya vifaa vya ujenzi, ni muhimu uweke utaratibu wa kutangaza biashara yako. Na unaweza ukatangaza kwa kutumia vyombo vya habari kama televisheni, redio na hata mitandao ya jamii. Tatu ni kupunguza gharama za manunuzi ya vifaa vya ujenzi. Ili uweze kuwa na wigo mpana wa kupanga bei za vifaa vya ujenzi, ni vizuri ununue vifaa vyako kutoka kwa wauzaji wa jumla ambao wenye majina makubwa, ambao wanaweza wakakupa vifaa ambavyo ni bora na hata bei ikawa nafuu, ili na wewe uweze kuwatoza wateja wako bei za nafuu. Kwa hiyo tafuta muuzaji wa jumla wa vifaa vya ujenzi ambaye atakupatia vifaa bora na kwa bei nafuu. Namba nne ni kutofautisha duka lako la vifaa vya ujenzi na washindani wako. Ili uweze kukabiliana na ushindani wa biashara, ni vizuri ujitofautishe na washindani wako wa biashara vifaa vya ujenzi kutokana na ubora wa huduma unazowapa wateja wako, lakini hata masuala kama ya bei na vitu kama hivyo. Namba tano ni kuweka mkazo kwa kundi maalumu la wateja au uchaguzi wa kundi maalumu la wateja la kuwahudumia. Ili uweze kukabiliana na ushindani wa kibiashara, ni vizuri uchague kundi maalumu la wateja wa vifaa vya ujenzi ambalo utakuwa unalihudumia, na itabidi ufahamu matakwa ya hilo kundi na ujaribu kutosheleza matakwa yao, na hapo utafanya biashara nzuri ya vifaa vya ujenzi. Tumefika mwisho wa video inayoelezea mambo matano au mikakati mitano ya kuchukua iwapo unataka kuongeza mauzo ya biashara ya vifaa vya ujenzi. Naomba usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.